Ya asiyekuwa.
Cambridge Radio, sauti ya asiyekuwa na kauli.
Ni wanakwaya hapa, ni wanakwaya St. Benedict Catholic Choir Rapogi. Ni wanakwaya St. Benedict Catholic Rapogi. Unasema hapo chio ndani ya Cambridge Radio. Ibada baada ya ibada, Jumapili njema, tarehe 10 mwezi wa 5, Mother's Day, siku ya kina mama. Sherekea mamako, sherekea mamako wa 300 ambaye ni kwaya zetu, kwaya zetu. Sherekea mamako, niambie ni uko sehemu gani, maeneo gani, na pia omba kibao. Sasa request, niambie ni kibao gani ungependa leo kucheza hapa ndani. Kumbuka hiyo request yako itakuwa dedication to your mama, itakuwa dedication to your mama. Ikiwa namba ni 002411765 ama Facebook page ambayo ni Cambridge Media Group. Niambie ni kibao gani ungependa kwa ya wanda tukicheza hapa ndani ya Cambridge ibada baada ya ibada. Ikiwa hapa ndani niite Elisha mtoto wa mama. Kwaya zetu, kwaya zetu ndani ya Cambridge ibada baada ya ibada. Na pia kumbuka mom is so important. Mama ni mtu muhimu humu nchini, mama ni mtu muhimu nchini, mama ni mtu muhimu the whole world. Mother's Day, sherekea mamako, sherekea mamako, celebrate your mom. Just imagine for 9 months, mwezi 9 mamako alikuweka tumboni. Mwezi 9 ulikuwa tumboni mwa mamako, akakuzaa, akakulea. Nani kama mama? Nani kama mama? Na kwa wale ambao pengine ulishapoteza mamako, unasema pole sana, lakini kumbuka alikuzaa. 9 months ulikuwa tumboni mwake. Hata kama saizi nasema God forbid, saizi ulishampoteza, nasema pole sana, lakini still show love to your mama. Just say, "Mom, thanks for giving birth to me." Hata kama ulishampoteza, just say, "Mom, thanks so much for giving birth to me." Na kwa wale watu ambao bado you can still see your mom, show love to your mom. Show love to your mom. Hata kama mfuko umetoboka, hakuna ile ambayo unaweza mtumia, lakini show love to your mama. Mama ni mtu muhimu. Nani kama mama? 9 months tumboni na hakulia kusema uko mzito. Hakulilia akasema uko mzito tumboni. 9 months tumboni, akakuzaa, akakulea. Kumbuka, your mom can go angry, lakini we utakula.
Mamako anaweza vaa vitambara, lakini wewe tahakikisha umevaa nguo nzuri. Nani kama mama? Asante sana Uhuru Teta Kondani. Naona hapo jamaa anaitwa Martin Teta Kondani, Robert Bin Kirui yako ndani. Asante sana. Jenis Sokanga pia yako ndani, anasema ako ndani ya Cambridge ibada baada ya ibada. Jackie Jepto anasema ako ndani ibada baada ya ibada. Oscar pia ako ndani. Beryl Kodege anasema ako ndani, asante sana. Karani pia ako ndani ya ibada baada ya ibada. Maurice pia ako ndani ya ibada baada ya ibada. Kumbuka awamu ya tatu ya ibada baada ya ibada. Kwaya zetu, request ni yako. Niambie ni kibao gani ungependa leo nikucheze hapa ndani, na kumbuka hiyo request itakuwa dedication to your mom. Nikisema pole kwa wale watu ambao pengine ulishampoteza mama yako, nasema pole sana, lakini just still say thanks to your mom kwa sababu alikuzaa. Kumbuka kuna wale ambao pia waliaga dunia kama wanazaa. Just imagine mama yako alitake that risk ya kubeba tumboni for 9 months hadi akakuzaa. Why can't you show love to your mom? Just show love to your mom. Show love to your mom. Ni kitu muhimu sana ukishow love to your mom. Kwa wale ambao bado nasema pole sana, kama pengine ulishampoteza mama yako, nasema pole sana, lakini still just say thanks mom for giving birth to me. Just say mom, wherever you are, wherever you are mom, thanks for giving birth to me. Because kama angekuzaa haungeona hii dunia. I'll take risk kwa kubeba for 9 months, mwezi 9 risk tumboni, imagine. After 9 months akakuzaa, akakulea. Saa zingine anaweza lala njaa, lakini wewe ukule. Pengine alikuwa anavaa vitambara ili uvae nguo vizuri. Pengine alikuwa ana hata viatu, lakini wewe alikubaia kiatu ya kuvaa. Alikuwa anakupea karo ya shule, alikupea sare za shule, vitabu, kalamu ili usome, lakini yeye pengine hata hakusoma. Nani kama mama? Let's show love to our mom. Awamu ya mwisho ambaye ni dedication to your mom. Kwaya zetu awamu ya mwisho. Just send request, niambie ni kibao gani ungependa leo nikiza hapa ndani, na hiyo request itakuwa ni dedication to your mom. Ikiwa hapo ni saa 6 dakika 41 ndani ya Cambridge, ibada baada ya ibada. Imeniita Elisha mtoto mama ndani ya Cambridge ibada ya ibada, ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa dabo dabo, yani mwaka 2020, nikiwa hapa ndani Elisha mtoto mama, ibada baada ya ibada. Sauti tamu ni kibao hapa cha St. Gabriel Youth Choir Motobo Kericho, pia itamba hewani. Kama unatumia rafa yako hapa ndani nijue uko maeneo gani, area gani, kupitia kwa nambari ambayo ni 020 241 1765 ama kwa Facebook page ambayo ni Cambridge Media Group. Sauti tamu St. Gabriel Youth Choir pia inatesa hewani.
Twende kazi. Muziki wa Yesu. Sauti tamu tamu zinasikika hewani, vigelegele pia vifijo vinasikika. Tuimba imba, Sauti tamu tamu zinasikika.
Sauti tamu ni kibao hapo cha St. Gabriel Youth Choir Motobo, County ya Kericho. Nasema hapa ndani ya Cambridge, baada ya ibada ni saa hapo saa 6 dakika 40, saa 6 dakika 44 ndani ya Cambridge, ibada baada ya ibada. Niti hapa Elisha mtoto mama ni kuongoza kwa ibada ya siku ya leo. Naingia hapa ina kibao kingine na hapo ya Nairobi County Choir Eve Maria, siku ya mama, Mother's Day, nani kama mama? Niite hapa Elisha mtoto wa mama. Nikisema hapa kwa wale watu ambao wananiona stream, wana stream live kwa TV ya Cambridge, nasema asante sana kwa kuniview nikiwa hapa ndani ya Cambridge Radio, Cambridge Radio siku ya leo ambaye ni ibada baada ya ibada. Nasema kila siku, kila siku, kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 7 mchana. Niko hapa ndani ya Cambridge Radio na show ya ibada baada ya ibada, yani misa mtakatifu, nikiwa hapa ndani niite Elisha mtoto wa mama. Asante sana. Mimi niite Elisha mtoto wa mama, ibada baada ya ibada. Tunaingia hapa na kibao kingine ambaye inasema Eve Maria, siku ya kina mama.